Ni nani ambaye ataondoka na ushindi? Nikikumbuka Young Boys walipokuwa wanacheza na Milak waliweza kuondoka hivi hivi Milak kwenye penalty. Dogo yuko vizuri wa kudaka wa Young Boys. Je, tuangalie kwa upande wa Bilombe itakuwaje? Macho yako tuwazime ili tuweze kuangalia ni nini ambacho kinaweza kutokea baada ya kumalizika wale wachezaji watano watano.
Amejipanga mkono wa kushoto, anataka kuachia jambo fulani.
Oya.
Sadi baba.
Unawasha
Leo
Leo tunataka tuone maajabu ambayo hajawahi kutokea. Bilombe inapita, Haipigwi.
inapigwa. Kidole.
Ah, tuweke hata mimi.
Hilo ni goli.
Leo Sinani, wewe acha pale pale. Tunaona mchezo unalenga mchezaji kwenye mpira anaweka ingie. Ikiingia inaonekana kabisa imeingia.
Huyo amekosa. Amekosa huyo. Huyo amekosa. Huyo amekosa.
Wewe ni yako tupigwe. Ni yako tupigwe.
Leo cha moto mtakiona.
Leo subiri utaona.
Leo cha moto.
Subiri utaona.
Kwanza mna bahati hapa.
Bahati ya nini?
Leo ile kichwa ningeitoboa ndio nilikuwa nataka waitoboe tu. Yeye anataka mpira hapo piga kichwa atatoboa.
Unajua tatizo ufundi.
Maguru lazima atoe penalty moja.
Leo ile Maguru itakumbuka
Tatizo ufundi bro.
Maguru lazima atoe penalty moja leo.
Kasi unaona hii? Unaona hii? Leo
Kawaida kwa mchezaji.
Unaona Unaonaje hapo?
Kawaida. Kawaida. Subiri, kawaida. Hiyo ni kawaida.
Kasi Jore mwenye akili. Jore mwenye akili. Kasi.
Subiri, kwa unashangaa hivi.
Subiri ule goalkeeper atoe goli.
Hakuna. Si unaona hawa Young Boys? Young Boys wanalala. Young Boys wanalala. Unaona, angalia wangetupatia dakika 30. Sawa.
Kwanza ndio cha moto Je, simshukuru Mungu mechi walikata.
Wangelala. Hawa hawa
Je, kwa hii mechi
Bas akia Mungu na Nairobi lo mimi naona.
Wewe.
Hawa Young Boys hawa.
Wewe.
Hao kwa sababu ya nini hawa wachezaji ambao wametoka Sio kutokujielewa.
Uko mshabiki mwenye hujielewi. Uliona kitesi cha wewe mwenyewe kaza sema mara leo cha moto
Subiri, subiri, Hii ya pili ulionaje? Hii ya pili ulionaje? Baada ya time ulionaje?
Nini uliona ya
Baza tulia baza.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Kwa mie.
Unaona hawa Young Boys hawa?
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mwanangu mi blue.
Bilombe.
Eh.
Angalia makini kwanza kamera huko.
Umetoka sasa.
Hapana, wao wanalala, subiri uone.
Huyo hafungi.
Kinashindwa. Kosa, kosa, kosa. Kosa.
Amekwenda kupiga
Kosa ile. Ni kosa ile. Kosa ile.
Kosa gani?
Alitetemeka, alitetemeka. Kosa ile alitetemeka,
Angalia nani kipa mwenyewe bwege tu. Kosa gani basi?
Kosa ile.
Subiri. Angalia ya Miracle kule nani?
Alitetemeka, alitetemeka.
Subiri. Ya Miracle kule nani? Finali na Bilombe. Hawamtiaga ni kosa. Atapigana.
Kilikuwa kinatetemeka, ona kisi kinapengao. Leo mara leo akikuonekana hata sana. Leo alikipelekea moto. Na mbio zake zote.
Ah, lakini ni fundi bro. Ni fundi, ni fundi. Sema ni fundi.
Kwa mnacheza na hali ya hewa. Huko kipa anatoa moja. Mimi ndio nilikuwa nakwambia atatoa moja.
Tatizo shabiki.
Alitetemeka jamaa.
Ah.
Mpaka mguu ka scratch. Cha moto leo mtaniona.
Subiri. Sio cha moto utakio. Unajua bro, mimi naikubali Bilombe.
Mumechi akuonekana vya ajabu kisi anakuwa na mbwembwe ziliisha.
Eh? Ah. Oa. Inafikaga hadi Messi anashindwa kuonekana uwanjani.
Tulia tu.
Eh. Kwa nini wa ajabu? Je, mwenzako yule.
Na mwingine je iko kuna nani? Ule malifunga ile goli kisha karuka sasa kidia jina yake je. Oni wapi?
Tulia basi, tulia.
Sisi watu tunakuwa na vitu vya ajabu sisi, yani
Na nini? Vitu gani? Ishi.
tunakuwa na vitu yani vitu konki. Baada ya kufunga kasi yeye. Akapiga chwa chwa.
Lakini ameenda nayo mwenye nani? Huu naye goalkeeper.
Golikipa anakwenda kurudi nyuma kama kawaida, amekwenda kupiga mpira bana kwa madoido yote, amekwenda kupiga mpira, amepiga
Anatoa.
Anatoa wakati anaipeleka kwenye nani yake mama ya ufundi. Anaipeleka mwenyewe.
Mimi nikwambia ule goalkeeper atatoa.
Ah, hawezi akatoa yule.
Wewe subiri atatoa goli.
Anatoaje yule?
Atatoa
So, angalia, anaipeleka mwenyewe tena. Ish. Ade.
Ndio kinapendea George hapo. Wala si ametangaza.
Akawakagi.
Hiyo Maguru anapangua blaza. Subiri uone. Subiri uone. Ah.
Ule akishindwa naweza ule angeshindwa ningejinyonga. Ndio na ule ashinda goli.
Oh,
Unamjua Rodrigo?
Unaona Young Boys ile?
Wewe tulia.
Ina bahati ya wachezaji wa DS, mimi nakwambia.
Tulia nikwambie dogo.
Sio nitulie blaza. Najua ni shabiki wa DS, unaweza ukapenda Bilombe.
Mbona haiwaki?
Inawaka maeneo huku.
Sijaona.
Huku.
Wao uone
Nimemaliza kuangalia.
Nimekwambia huku.
Rangi gani?
Kijani.
Haiko inawaka.
inawaka.
Hakuna. Moto utakuwa ushaisha. Inawakia kwa mbali mpaka ukija hapa uione.
Hapa tikisa hivyo nani kwa sauti.
Ile akifunga tayari mmetoka.
Ai, Bilombe melala mwanangu.
Yaani hapa.
Kupiga mwisho huyo akishindwa
Penalty ya ovyo. Penalty ya ovyo.
Hapo amekosea. Sasa wakifunga
Nimewaambia leo tunataka tuone maajabu ambayo hajawahi kutokea.
Kwa uzuri kabisa, kwa uzuri kabisa ameukosa mpira huo,
Huyo wa Bilombe tena anakosa, huyo wa Bilombe anakosa tena.
Wewe.
Bilombe
umegonga
Wewe.
anakosa tena.
nguzo.
Wewe.
Imekuwa ni Jehashi Bilombe 4, Young Boys 4, wote wakiwa wamekosa goli moja moja au penati moja moja.
Bilombe anakosa.
Mpira bado unaendelea kwa upande wa penati.
Huyo anakosa tena huyo.
Awe anafunga.
Amejipanga jezi nambari 14 kuwakilisha penati ya Jehashi Bilombe.
Young Boys imetoka sasa.
Kumbuka kwamba Jehashi Bilombe amejipanga kwa uzuri, ameupiga mpira vizuri kabisa, bonge moja la goli kwa ubao. Penati 6 kumbuka ndo zimepigwa. Jehashi Bilombe akiwa amefunga magoli 5 na kukosa penati moja. Imebaki upande wa Young kwa uzuri kabisa, anakwenda kujipanga jezi nambari 22 kuwakilisha penati ya 6 ya Young Boys. Nini kinajiri? Nini kinatokea? Mimi na wewe tutakuwa mashuhuda katika mtanange huu wa nusu fainali hapa zone ya 14. Kwa uzuri kabisa anakwenda kujipanga jezi nambari 22 kuwakilisha penati ya 6 ya Young Boys. Nini kinajiri? Nini kinatokea? Mimi na wewe tutakuwa mashuhuda katika mtanange huu wa nusu fainali hapa zone ya